Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na kwa muda huu hapa bana, nimekusogezea story kuhusiana na Harmonize, sababu iliyomfanya awe kipaumbele sana kwenye msiba wa Ruge. Wengi wameongea yao walipomwona kwenye msiba, lakini naye pia kuna neno lake ambalo amelitoa. So ukitaka kufahamu Harmonize kaja na lipi tena leo, maana ni mtu ambaye huwa hatumzungumzii sana. Basi kaa na mimi mwanzo mwisho ya nini nipate kukujuza jinsi mambo yalivyo, na hii yote ni kutokana na kwamba ni yeye peke yake alionekana zaidi kutoka katika kundi la WCB. Je, wengine walikuwa wapi? So kuna sintofahamu hapa. Ukitaka kujua sababu, basi nisikilize kwa makini kabisa. Iko hivi: katika kuhakikisha mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi katika kituo cha habari cha Clouds Media Ruge Mutahaba unahifadhiwa mahala salama nyumbani kwao Bukoba mkoani Kagera, wameweza kuhudhuria wasanii mbalimbali katika tukio la mwisho la kumwaga Ruge. Miongoni mwa wasanii waliohudhuria ni pamoja na Ali Kiba, Harmonize, Mwana FA na wasanii wengine wengi katika kumwaga Ruge Mutahaba. Kama jana nilivyosema kwamba hakuna ambaye alifikiria kama Diamond pamoja na timu yake WCB wangeweza kuhudhuria shughuli za kutoa heshima za mwisho kwa marehemu huyo Ruge ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media. Lakini Diamond na wasanii wake kila mmoja alifika kivyake, huku akimtanguliza Babu Tale ambaye alienda mapema zaidi. Toka mwanaharakati huyo aanze kuumwa mpaka akafariki, inasemekana kwamba timu ya WCB ikiongozwa na Diamond walikuwa kimya sana, hali ambayo ilitafsiriwa na wadau wa mambo kwamba ilikuwa yani kwamba walikuwa hawatendi vizuri, kwani Ruge alimtoa mbali sana Diamond sana katika uimbaji wake licha kukosana kwa miaka ya hivi karibuni. Diamond alifika eneo la tukio katika viwanja vya Karimjee ilipokuwa inaendelea shughuli ya kumwaga aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji, lakini alifika kwa kuchelewa mno, na jana nilieleza jinsi wadau walivyomsema vibaya kwamba alichelewa mno hadi akakosa nafasi nzuri ya kukaa, lakini pia alikosa pia nafasi ya kutoa heshima zake za mwisho kwa Ruge, kitu ambacho hakikupendeza kwa kweli. Na uwepo wa Babu Tale na Harmonize, katika viwanja hivyo umekuwa kivutio kutokana na uhasimu wa kibiashara uliopo baina ya Clouds Media Group na Wasafi Media. Mbali na Babu Tale kutoka Wasafi Media, Romy Jons ambaye ni DJ na kaka wa Diamond Platnumz amekuwa miongoni mwa waombolezaji waliofika. Romy Jons pia ni mume wa mzazi mwenza wa Ruge Mutahaba anayefahamika kwa jina la moja tu la K. Hope all know kwamba Ruge ameacha watoto watano na miongoni mwa watoto wa watu aliozaa nao ni huyu K ambaye kwa sasa ni mke wa Romy Jons ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz, lakini vile vile ni DJ wa Diamond Platnumz. Vile vile mbali na Babu Tale na Romy Jons, mamia waombolezaji wamejitokeza katika viwanja hivyo kumwaga Ruge ambaye pia ni mwanzilishi wa semina za fursa na tunzo kwa Malkia wa Nguvu. So crew ya WCB wameamua kuvunja mzizi wa fitna kwa kwenda kwenye msiba, lakini cha kustaajabisha zaidi na kinachowapa watu maswali mengi ni kwamba kwa Harmonize pekee, kwamba ni Harmonize pekee ndio alionekana zaidi kwenye msiba, na hata Bukoba pia kwenye mazishi alikuwepo. So watu wakawa wanajiuliza na kujijibu wenyewe, na kuna mdau mmoja akaandika yake jinsi anavyofikiria yeye kwamba mtoto kamzidi ujanja baba yake. Sasa je, ni nani baba na ni nani mtoto? Nisikilize kwa makini nikusomee hii posti jinsi ilivyo. Aliandika hivi, ameandika hivi. Mtoto anakaribia kumzidi ujanja baba yake. Akaandika, Diamond Platnumz alimshika mkono kijana Harmonize hasa baada ya kusikia uzuri wa sauti yake na pia uwezo wa kuandika mashairi, lakini pia hata muonekano wakiwa wanafanana kwa mbali. Project ya kwanza Harmonize Iola ilisimamiwa kwa nguvu na Diamond Platnumz, na kijana huyu mpaka leo amezidi kuwa juu. Diamond alimpenda sana Harmonize kiasi cha kufikia hatua ya kumfanya kama mtoto wake wa kwanza, na kwa ukaribu wao huenda hata siri nyingi za Diamond kijana huyo akawa anazijua. Ila kwa sasa Harmonize kama anakula sahani moja na baba yake Diamond Platnumz, kuanzia maisha ya muziki na mpaka nje ya muziki, na huenda ikawa kwa nia mbaya au nzuri, ila hayo yote ni muda utaongea.
Leo ukimwangalia Harmonize anafanya mambo makubwa sana kumshinda hata Diamond, ukianza kwenye mziki na mpaka kwenye mambo ya kijamii pia. Leo hii Harmonize anaendesha gari sawa na bosi, anatembea na ulinzi sawa na bosi, na pia na maisha mazuri sawa na bosi. Lakini pale ambapo bosi anafanya makosa, Harmonize anapita pale pale kufanya kitu sahihi. Leo huku Harmonize baba yake akiwa hajatokea msibani Bukoba, kijana yeye kaenda na kufanikiwa kwenda peke yake, ukitoa wasanii wote wa WCB. Unajua hivyo ndivyo yani jinsi yani mambo yalivyo, hivyo ndivyo mjadala jinsi ulivyo kwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize huenda anataka kumzidi kete baba kwa sababu anaufahamu hali ya juu na mambo mengi sana kuliko Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyo mda wangu, na kutokana na hilo watu wengi wakaanza kusema kwamba kitendo alichokifanya Harmonize ni cha kishujaa, unajua sana, kwani yupo tofauti, yani yupo tofauti na vijana wengine wa WCB. Lakini kwa upande mwingine kuna fununu zilizokuwa zinasikika zikisema kwamba Harmonize yupo mbioni kujiengua WCB kutokana na misunderstanding zisizosemeka, yani zisizosemekana kuwepo baina yake, zilizosemekana kuwepo baina yake na meneja wa WCB. Sasa watu wakaanza kusema kwamba Harmonize kuhudhuria msiba wa Ruge na anaweza akafukuzwa kabisa WCB labda, unajua. Lakini hayo yote ilikuwa ni mitazamo tu ya mashabiki. Wengi sana wameongea wanayojua yao kuhusiana na hili, lakini kumbe sivyo ilivyo bana. Harmonize akaamua kufunguka mwenyewe baada ya kuona hawa watu wanaanza kupanda kichwani, naye akatoa yake ya moyoni kwa kuandika maneno mazito kwa kusema kwamba, nisikilize kwa makini kitu ambacho amekiandika Harmonize. Amesema kwamba huwezi nipenda mie ukamchukia au kumtusi baba yangu. Nachukia watu wenye mtazamo kama wako bro. Unajua wenda asingenipa ruhusa ya kwenda msibani nisingeweza kwenda. Uwepo wangu ulikuwa kwa niaba ya WCB wote. Yaani kifupi nisingeenda bila ruhusa ya Babu Tale, Mkubwa Fella na Diamond Platnumz. Sihitaji mashabiki wa aina yako bro. Hivyo ndivyo, hilo ndilo povu alilolitoa Harmonize. Unajua, na hii yote ni kutokana na maneno ya watu kuzidi, na zaidi ni ile comment ya Mtitu JR. Mtitu JR alicomment kitu fulani hivi na kusema kwamba nakubali mwamba, achana na yule choko wa Kigoma. Ndipo Harmonize alipojibu hivyo kwamba huwezi kunipenda mie na kumchukia au kumtusi baba yangu, akiwa na maana ya kwamba huwezi kumpenda yeye na kumtusi baba yake ambaye ni Diamond, because bila Diamond yeye asingefikia hapa alipo kwa sasa. Na kama unampenda yeye, mpende na Diamond pia. Na kuhusu kuonekana Bukoba kwenye msiba ni kwamba baba alimtuma ili kuwakilisha timu. Mambo ni mengi mno aisee. So wewe ni nini mtazamo wako juu ya hili? Je, yani ni nini ambacho unahisi? Nini maoni yako yani? Na utachia hapo comment yako na like pia. Kwa habari nyingine zaidi usikae mbali na Hot Chamber, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kupata habari zetu kwa wakati zaidi. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.